Okay, ladies and gentlemen, it's another good day na tuko na amazing guest hapa siku ya leo. Ni mtu anajituma sana kwa shughuli zake na anapatikana kila mahali mazee. UNKUT On Air kama kawa. Na guest wetu wa leo ni Anita, anajiita kama Anita Ann, wengine wanamjua kama ANITA EPALE, wengine wanamjua kama ANITA MITUMBA. Siku ya leo ata unpack story yake yote, tujue alianzia wapi mpaka penye amefikia. Karibu sana Anita.
Thank you.
Hapa ni UNKUT On Air, kuwa huru kabisa, usijibanebane.
Asante. Poa poa.
Mimi ni host wako Chinga, na on the other side pia tuko na host mwingine anajulikana kama Mike One, Mike Photography. Karibu sana.
Thank you.
Yes. Anita, ningependa uchukue kwanza hii opportunity kujiintroduce vizuri because labda wengine tunakujua tu kama Anita, labda kuna majina zingine zenye hatujui ama something yenye hatujui kuhusu.
Yes. Mm. Mm.
Yeah.
So I'm Anita Ann Epale. What else? ANITA MITUMBA, Bel Safi Safi. I'm a young person who have decided to put myself out there. Na ni hustle, ni hustle. Because most of the time tuna insist on white collar jobs, but mimi ni kama ilinikataa kidogo. So yeah, so people know me as ANITA MITUMBA.
Karibu kabisa.
Mm.
So Anita, labda nikianzia nyuma kidogo.
Mm. Mm.
Anita ni nani na Anita ametokea wapi kabla ya Mitumba?
Oh, kabla Mitumba.
Yes.
I'm someone's daughter. I was born and raised in Turkana County, but my father is from this side. I'm half Teso, half Bukusu. Yes, my mom is from BG. My dad is from this side. I schooled in Turkana. I was a good student, by the way. I went to Kenya High School. I was in one of the national schools in this country those days, when national school were national schools.
Yeah.
So apparently siku hizi national schools zimekuwa mingi. Kitambo zilikuwa kidogo. So in short, kichwa kidogo niko sawa.
Mm. Mm.
What else? I'm 28 years old. I went to Nairobi University. From Nairobi University, nikaanza hustle. But my hustle was in line of politics. So I've been a student leader all my life. Toka student leadership, nikaingia bunge la wananchi.
Mm.
Maybe as in I'm into politics like that. Then from bunge la wananchi, I was under, there was a group called Yotha. It's young people in Orange Democratic Movement. So I supported Baba, election stuff. Vile mambo ikaenda mrama. I was looking for employment. No, nikaulizwa nitume wapi, nikasema Busia because Busia is home.
Mm.
And as someone who haven't grown up from this area, because nimelelewa Nairobi, from Turkana, I went to Nairobi. I always know Wateso wanatoka Busia, but personally sijaishi huku, sijailelewa huku.
Yeah. Mm.
So I made that choice when an opportunity availed itself, nikasema nitumwe huku job. That's how I came to Busia.
Mm.
Yeah, so ideally I came here for employment purpose, but as God wished, nikaingia into business.
Mm.
Mm.
Amazing kabisa.
Mm.
Na labda maybe ni kurudishe tu bado nyuma kidogo.
Yes.
Umesema ukitoka kule ulitumwa huku kazi.
Mm. Yes.
Ni kazi gani labda ukigusia tu?
So those in politics will understand. When you are in a particular political party, when things go south, as a way of empowering young people, and that is, forgive me, wacha nisiingie kwa siasa, nilikuwa nataka kuanza kuongea. You know, once a politician, always a politician.
Mm.
So let me just drop it. So when things go south, that is the beauty of being a political party. When things go south, kuna kuanga na viti chama huwa imejipatia. That's why tunakuanga na ODM, tuko na hii ya Ruto ni hii ya rais ni UDA, tuko na UDA, tuko na Ford Kenya.
UDA. Mm.
So what the party does, when things go south and now the party want to reward the young people who were there for them to support them, And stuff. So they send you in the counties where they have wameshinda viti. Yeah. So Busia County was one of them. Turkana County, we also have a governor. Kilifi, Mombasa, such scenarios. So for me, I chose to be sent in Busia County government. That's how I came to Busia. Acha nipunguze kizungu. Hivyo ndo nilikuja Busia.
Iko tu sawa.
But kulikuwa na push and pull, which I understand, eh? Because also kama umefanya we ni mbogi, for example sahii mimi na wewe Chinga tumekuwa mabeshti. We ni mbogi yangu. Maikuwa ni mbogi yangu. Leo nikiingia kwa kiti, alafu wewe unitumie umse Dangote, uniambie fix Dangote mahali. Mimi kama mimi nitacheza na nyinyi kwanza. Si nyinyi ndio mlikuwa timu yangu. So it was very understandable the push and pull, nikiambia utulie utapangwa nini, but I knew in the end of the day, as a person who trusts God too much, I seek guidance from my mentors. Nikaongea na my spiritual father, akaniambia wachana nayo, God, that is not what God is communicating at the moment. Your line iko kwa biashara.
Kabisa.
So ndo nikawacha kupush, nikaacha kufuatana na watu bana, nikalenga hiyo story, nikaacha ikadai.
Yeah. Hapo ndio safari ya siasa ilikufia.
Haijakufa. Mimi ni mwanasiasa, but sometimes you listen to God.
Yeah.
Yeah. So nilisikiza wasia, niliambiwa niachane nayo. My calling is in business. Politics 10 to 5 years. The beauty of us young people, tuko na benefit of time. I'm 28 years now. If I decide to go back to politics 10 years from today, I'll be 38.
Yeah.
Still sitakuwa nimechelewa sana. So hiyo ndo beauty. So nikajiambia kweli wacha nisiforce. So nikawachana nayo and by God grace nikajaribu biashara. For me it was just a means to an end. Nilikuwa tu nataka niweke chakula kwa meza.
Yeah.
But now through putting food on the table, I came to realize it's a calling. I'm talented. Kibiashara kidogo.
Ah, kitu poa sana. So Anita, hii thrift business, hii ndio job yako ya kwanza after kuweka siasa kando ama kuna biashara ulijaribu kwanza before mitumba?
No, I've been a business person for a very long time. Nimeuza mihadarati.
Usiogope kusema, yeah.
I used since in campus, I think business is a calling.
Mdomo hivi.
It depends with your passion kama unapenda pesa. Me, I think all my life I really love money. I love the comfort of moving kwa supermarket bila kusoma bei ya vitu. Sitaki niende nianze kuangalia sukari hapo chini imeandikwa 230. Napiga hesabu yangu kwa calculator 230, 3 so haitaingia. Unaona, sipendi hizo. So to avoid such things, nimekuwa into business all along. First and foremost, by the way, first year nilikuwa naenda Gikomba 6 asubuhi, 4:30 nimetoka kwa hostel. Nimeenda naokota ma sweatpants, naokota matisho, nakuja nauzia watu hostel. So business has been there. Lakini the problem is sijakuwa na discipline. If I focus on business like seriously from nilianza kampo mpaka sahii, I swear to God ningekuwa mbali. But the problem was nilikuwa na hustle Monday, Tuesday, Wednesday, ikifika Friday tunaenda dunda. Tunakula pesa yote plus capital. Unaona? Sasa tena Monday nilikuwa broke, naanza kutafuta mabeshte, naambia akinikopesha tu 2K, I promise nitakulipa.
Nitakulipa.
So hiyo 2K ni capital. Tena naenda kufanya biashara. Nikipata tu pesa nakula. Nikikuwa mvivu hiyo wiki siwezi enda kutafuta mtumba kwa masoko, naanza kuuza pombe matots. So nilikuwa nanunua mzinga napimia watu kwa hostel.
Yeah.
Hiyo ikikataa kushika nikaanza kupika. Unajua napika nini? Ma cookies, nikaanza kupika cookies. Hostel. So I think nimekuwa tu mpambanaji for a very long time. Nimependa kujituma.
I think Anita unaweza try utuambie, tukurudishe tu nyuma kidogo. Unaweza tuambia how uliget sasa kwa hii business ya mtumba, being we si mtu mwenye umekaa Busia for that time, ulikuwa tu umekuja shughuli different. Ilikuwaje kwa job zote ukafikiria upursue sasa kufanya mtumba?
No, honestly huwezi ingia biashara kichwa kichwa. So I'd done a little bit of research, nilikuwa nimeuliza hapa pale. Yeah, so research ni muhimu before you start any business. So I'd done my proper research.
Na biz ya mtumba sahii umefanya for how long ukiwa hapo Busia?
Tangu uanze sasa uachane na mambo ya politics kidogo.
Okay, politics sijaachana nayo.
Hiyo sasa Nimetema
Toka hiyo tema hiyo mate.
Venye ulisusia kidogo kuweka
venye uli
Vile niliweka ka break.
aside kidogo ya.
I think now it's almost one year, some few months. I'm not that long kwa mtumba.
Yeah. So nani Anita, labda nikuulize hii, it's just a quick one, kwa sababu najua viewers wetu hapo nje ni swali yenye wengi wamejiuliza sana, especially the beginners, wale wenye wanataka kuanza biashara kama hii ya mtumba. Wewe ilikucost ama ilikuchukua kiwango gani ya fedha ama capital ya pesa ngapi kuanzisha hii biashara ya mtumba?
Ah.
Kwa sababu wewe ni big fish kwa hiyo shughuli sahizi.
Ah, no, no, no.
Kabisa kabisa.
Nah, no, I'm not a big fish. By God grace, we are trying, but kusema big fish, I'll be lying. Because kuna watu wamebobea kwa hii field. You know what, I'm just doing different. You see, kitu nafanya tu mi am too loud. Napigania biashara yangu naitangaza. Naitangaza sana. So siwezi sema mimi ni big fish. The big fish in this business is just that I've taken advantage of social media. Na Mungu ameweka mkono. So, issue na pesa. I've even lost count. But naambia mtu anza na penye huko. Hata uko na tuso anza. So haina mkono hazitoshani. Kuna mataanza na mita moja, kuna mataanza na 200, kuna mataanza na 500. So mkono haitoshani. Anza tu na yenye uko nayo. Because there are belts unaweza pata za 7,000, 5,000. Unaona ukinunua 7,000 ukikuwa na 100,000 unaweza nunua belts ngapi? Zinaweza ingia kama mingi sana.
Hizo ni
Kama ni 50, 30. So anza na penye unaanza. So hakuna definite amount.
Anita amekwepa swali yangu. Amehepa swali yangu sana.
Umehepa hiyo swali. At least utupee tu hata rough figure.
Sijui ni kwa nini.
I think utuambie tu a certain amount.
Rough figure tu.
Yes.
Na usiogope kusema hata kama ulianza na milioni. Uzuri hapa UNKUT uko safe kabisa.
Yes.
Hakuna mtu atakujia huko ati oh nini, hawezi
Nitafanya nitafute
Hapana.
tafutwa, Busia hakuna hizo.
tafute na revenue.
Hakuna hizo. I think the reason imefanya nikuulize hiyo swali kwa sababu kuna mtu huku nje, labda kuna wengine wale wanafikiria kuanzisha biashara ya mtumba unahitaji mtaji mkubwa sana, domobo.
Ah, no, no. Not really.
Unapata? So reason yenye imefanya nikuulize hiyo, at least itakuwa njia moja ya kupatia huu kijana mdogo mwenye anataka kustart up biashara kama hiyo motivation. Kwa sababu the moment tuseme umekaa unaamua kuambia mtu hii unaweza anza ni 5,000, nilianza na 10,000, mtu anaona oh, kumbe inawezekana. Yeah.
But Chinga ungetosheka tu na hiyo yenye nimesema. Hata so unaanza, hata so you're good to go.
Ngiriso.
Ngiriso.
Oh yeah.
Ngiriso you're good to go.
At least hapo nimeridhika. Ama Mike vipi?
Iko sawa, iko sawa, acha turidhike. So I think swali yangu ni tangu uanze kufanya hii biz ya mtumba, ushai make loss kubwa sana yenye hujai imagine?
Yes.
Losses are there a lot.
Yes. Yes.
But si hivyo kubwa ya kupeleka home. Mtumba, the beauty of it, leo unapoteza kesho unamake. Unaziba hiyo mashimo. And then another thing for any beginners, ina depend na discipline. Losses ziko but discipline. Mtu kama mimi mbele ya Mungu, nimeanza kujilipa like 3 months ago. Before that I was not paying myself. Na sijawahi toa profit kwa biashara. 'Cause the problem yenye mtu anaendanga loss kubwa, unaanza biashara na unataka uball. Immediately umeanza biz. Hujaipea time igrow, hujaipea time imature, unataka uroll. Biashara mzuri. According to the advice nimepewa na wanabiashara wenye at least my few mentors wenye wamenipea, biashara mzuri mtu anaanza kutoa profit 2 years. After 2 years of hard work ndio unaanza kuhesabu profit yako. But by God grace 6 months uko sawa. But kama huna neema ya Mungu,
Hatari.
kama hauna neema, jipe miaka 2 ndio uanze kuvuta profit. But kama by God ukuwa na neema, miezi 6 unaanza kutoa faida. So I think kitu pia imenisaidia, sihesabungu profit, bado naona ni capital.
I circulate.
Mm.
Nimenunua hii simu na 100 bob.
Mm.
Naiuza na 300. Hii 300 sijiambii niko na 200. Hiyo 300 yote nanunua mzigo ingine. Ushaona? Nikinunua hii mzigo maybe nitanunua sahi tatu. Nikinunua mzigo tatu niuze nanunua sita.
Mm.
Sasa hiyo ndio mchezo nimecheza nayo. So unapata watu wengi, ukipata hiyo umeuza, umenunua 100, umeuza 200, hiyo 100 unataka uanze kuroll nayo.
Mm.
So hiyo ndo challenge.
Mm.
So unajipata in the end of the day capital imejizaa kama mara sita 10. Unaona?
Mm.
Na bado uing'oi, bado iko kwa biashara.
Na bado ni
So I think hiyo ndio kitu imenisave.
mm.
Unaweza poteza but ukiangalia profit ni mingi sana, ina cover losses.
Mm. Hatari sana. Na labda niulize swali lingine, Anita. Why mitumba business na huku opt kufanya biashara ya nguo mpya? Kama especially, wacha nipatie mfano. Unajua tukiongelea nguo mpya, watu wanapenda kupeana mfano ya zile za Eastleigh. Kwa nini uliamua mitumba na hukuamua kuventure kwa hizo zile mpya zenye hazijatumika first hand?
Okay, now location matters a lot.
Mm.
Here it's hapa ni Busia na tuko kwa border.
Mm.
Na wewe umesema nguo za Eastleigh.
Mm.
Mimi najuanga nguo zinatoka Uganda mpya.
Yes.
Sasa wewe ndo unaniambia zinatoka Eastleigh. So kuuza hapa ilikuwa more risky kwa sababu ukivuka tu custom kidogo nguo mpya zimejaa huko. So that was a risky business that will not work in this location. Any other place maybe ingework, but Busia ingefanya. According to my research yangu kidogo ingefanya.
Research.
So that's why haikuwa nguo mpya.
Oh. Mm. Na what are some of the challenges zenye maybe umekumbana nazo ukianza hii biashara ya mtumba? Mm.
Challenges ni mingi.
Mm.
One, we are at a border post, so the issue of movement. Kwa sababu unapata mimi, on a honest opinion, 90% of my clients wanatoka Kampala, wanatoka Soroti, wanatoka, and that is the other side of the border. So issue ya kumove mzigo across the border is a very big problem.
Mm.
That is one of the challenge. Mzigo mingi zinashika. The more you make money, the more you unatumia.
Mm.
Unatumia kwa security, unatumia kwa movement, unatumia custom. So that is a challenge.
Mm.
Another thing, mwanzo mwanzo nilikuwa nimefocus sana na soko ya hapa.
Mm.
Then una realize watu wanapenda deni. Na Busia watu hawalipi madeni.
Mm.
Oh my.
Eh?
Nishaenda soko kudai mama pesa.
Mm.
Kumbe aliniona mbali, mimi sikuwa nimemuona vizuri. Alitoka mbio na ni mama mzito kama mimi.
Wallahi.
Mpaka unaacha kukasirika, sasa unamwangalia.
Ah.
Unashindwa mama wa mtu akianguka avunjike. Inakuwaje sasa?
Mm.
Sasa hiyo challenge ipo. Challenge ya madeni, watu kukataa kulipa.
Mm.
Alafu most of the items, mimi sipack mzigo, mimi siendi Canada, I also have a supplier mwenye ni importer.
Mm. Mm.
Ana import mzigo alafu mimi nauza.
Mm.
Ushaona? So mzigo yote haikuangi 100% good. Haikuangi 100% good.
Mm. Mm. Mm.
Many bales don't come out perfectly the way you expect them to be. But hiyo pia ni big challenge. Unapata umeuzia mteja mzigo ya 60,000, mnasumbuana na yeye, unamtolea, unapata umemkatia 10K ama 20, na wewe hujakatiwa huko, unaona? But because unataka kumaintain mteja, unaamua unamezea hiyo hasara. So it has been there. Hiyo ni issue ingine. Alafu kuna language barrier, especially kwa watu kama sisi kuna Manyabo wenye wanatoka UG.
Mm.
Unapata wengi wanaongea Kiganda, you don't understand, you don't know how to communicate.
Mambo.
Alafu pia challenges ni mob. Yeah, challenges ni mob, but tunajituma.
Fiti sana.
I think kuna kitu moja yenye sijasikia ukiguzia yenye niko so keen. We uhandle aje criticism? Mi ufollow videos zako, mi husikia ukipiga kelele huko social media.
Mm.
Kuna wale wase wenye ukiangalia kwa comment section unasema hii, mtu anasema huyu si mtu wetu, ama tu mtu anasema huyu ni mkora, ama huyu ni nini.
Matusi. Matusi.
Don't you think it's a challenge kwa business? Not necessarily kwa ati watu wenye wanafanya business ya mtumba.
Yeah. Hii inakata across Mm.
Maybe kuna msee mwenye ameopen tu business yake ya simu ama ya nini, Unatry kupost, kuna wase wenye wanakuambia maybe hii haita work, ama mtu anakuambia wewe ni mkora, ama mtu anakuambia fanya kenye ilikuleta huku.
Yeah.
We uhandle aje hiyo?
Criticism.
Criticism.
Yes.
Hauwezi, wacha nikwambie. Wanasemanga mtu anauza ice cream ndio anaweza kupendwa na watu.
Mm.
Na mimi siuzi ice cream or any other business. Na 100% huwezi furahisha kila mtu. Kuna watu hutafurahisha, but kuna watu watabambika na wewe. Sasa mimi hufocus na watu wenye wanabambika na mimi. So whatever naongea kama inakutouch ama una feel unitusi, na wengine pia wana seek attention. As someone, nimewambia I've been a student leader all my life.
Yes.
So meaning kuna vitu mingi nishapitia, nishaambiwa.
Mm.
Mimi so far my skin is so thick. Yani
Mhm.
I don't know how to say it. Mimi I'm one person, hakuna kitu unaweza niambia yenye ni mpya.
Mm.
Malaya nimetukanwa, sijui nini nimetukanwa. Yani kuna vitu tu mingi, kuna stages. It also come with ninaitanga nini? Experience come with time.
Mhm.
So mimi man, alafu kitu kingine mimi ni marketer.
Mhm.
So matusi yenyu, the more mnanitusi ndo the more mna push page yangu. Na mimi kwanza sometimes nawachokonoa tu.
Mhm.
Yaani nafanyanga makusudi. Unaona, ndo tuchangamshe page.
Mm.
Sasa hiyo ya kuambia vijana wadogo mwache kuoana, lakini hiyo nilimaanisha. By the way, hiyo nilimaanisha.
Mm.
Watoto wasioe watoto. Hiyo nilimaanisha. So hata mnitusi man.
Ehe.
Mm.
Mi sometimes naonanga tu mtu anapitia something, alafu unataka outlet ya kutoa stress yako.
Mm. Yeah.
Na kama hiyo ndo platform comment section ndo platform unaweza toa stress unapitia matusi, why not?
Mm. Mm. Sawa.
Why not?
Mm.
Bro, jibambe, jibambe.
Mm.
Yeah. So hainishtui sana.
Mm.
Okay.
Yeah.
Mm.
Na I think nikiweza kuuliza sai I think uliza tu.
Alafu, sorry.
You to say something.
No, it's alright. So I like also to, especially wanabiashara, usipende sana sifa.
Mm.
Ukipata sifa sana inamaanisha kuna kitu unafanya wrong.
Mm.
It will mean you are out of the purpose.
Mm.
If honestly you are following your purpose, hautafurahisha watu.
Mm.
Kuna wachache watafurahia sana, lakini wengi watafurahia. So ukiona watu umependwa sana, jiulize, jiite mkutano.
Mm.
Mimi mkinikubali sana najiita mkutano, kuna mahali nimekosea. So penda sana kurekebishwa, penda sana kupigwa vita.
Mm.
Yeah.
Mm. Mike, endelea. Kitu ulikuwa umeuliza.
I think swali yangu ilikuwa ni sahii mtu akiweza kupea option ya kuacha biz ya mtumba na ako able kuprovidea capital yenye unaweza taka, biz gani ingine yenye unaweza fanya yenye si ya mtumba?
Mm. Mm. Mm.
Besides mtumba, I was thinking of real estate.
Ehe.
Huko ndo naenda kwa mimi.
Ehe.
Naenda kufanya, naenda kwa real estate.
So ka si mtumba unaweza fanya real estate.
Yes.
Apart from real estate, kitu ingine?
Kitu ingine nimefikiria kufanya, no, I'll be lying. Sijafikiria. Mimi ni real estate na politics. Those are the only business I can do.
Nimekuambia Mike hapo mwanzo, nakumbuka nilikwambia huu ni big deal.
Ehe.
Anita sio mtu wa kutegatega ama mchezo mchezo. Sababu the moment unaona ukiuliza mtu in case umeacha hii biashara gani ingine unaweza fanya, mtu akwambia kitu kama real estate. Huyu si mtu ati anategatega, mtu amejipanga fiti sana.
Acha, just yes.
Yeah. Noma, noma, but ni kitu poa, ni poa kukuambisha na hiyo at least inaonyesha especially hao ma viewers.
Yes.
Yeah, hiyo ni kitu fiti yenye kila mtu anafaa afanye.
Okay. I think kuna wase wenye wanatuwatch, so at least tunataka, kuna mtu mwenye ako na question, tunataka tumgive a chance at least aulize swali moja tu Anita before we proceed to the next.
Okay, Anita, real quick nataka kuuliza swali. Kuna wakati kwa TikTok yako ulipost ukisema kuna mtu unamdai. At a point ukasema unampelekea sanduku kwa business yake mpaka kulipe ndo utatoa. So hebu tu explainie what really happened that time mpaka at point unataka kuchukua sanduku unataka kupeleka kwa biashara ya mtu.
Oh, wanadamu. Wanadamu wanaweza kuchosha.
Mm.
Yaani maajabu, huyu mtu mpaka leo namdai. Na mjue maisha ni funny sana. Sometimes unapuuzia tu. Unaona mimi, bila Mungu watu wengi wana pesa yangu.
Mhm.
Si hata hapa sokoni peke yake, yaani kuna watu wengi sana nawadai.
Mm.
Kando na hiyo na mabeshte. One thing utakuja kurealize, mimi sina mabeshte. I live a very, very simple life.
Mm.
I come to my job, naenda kwa nyumba. If you don't get me in my house, utanipata kwa shop. Usiponipata kwa shop, utanipata kwa ofisi.
Because nafanya kazi pia, I'm a public servant.
Yeah.
So if you don't get me kwa ofisi, niko those three places.
Mm.
Because nilikuja kupunguza ile emergency sana. Chinga ni best yangu atanipigia niambie nitandunge 5K na kurudishia siku fulani.
Mm.
But the more people wanaona unafanya ni kama unafanya vizuri, watu wajui sometimes tuna fake.
Yeah. Mm.
Mimi naweza kaa kwa duka siuzi kila siku.
Mm.
But sometimes nasema mtu asinionee wivu, I don't sell daily. Kuna siku nauza, kuna siku siuzi. Lakini ile mbwembwe mbwembwe ndo nimeweka mingi.
Mm.
Sasa nauza uoga.
Yeah.
Nauza uoga sana.
Na hiyo uoga ndo biashara hiyo kuuza uoga.
Sasa na hiyo ndo biashara, ushaona. Sasa unapata
Mm.
mabeshte wanaanza kutake advantage of you.
Mm.
Wanasema kwamba Ani hawezi kosa.
Mm.
Wamefika ile point yenye Ani hawezi kosa.
Mm.
Sometimes wanajiambia Anita hana watoto, hana yani sina majukumu.
Mm. Mm. Pesa yake iko tu, haina kazi.
Unajua pesa yake tu iko, ushaona.
Mm. Mm.
Sasa watu na wadai ni wengi.
Mm. Mm.
Lakini kisa mimi kufikisha huyu mtu mahali tulifikishana, pesa kwanza ilikuwa mingi.
Mm.
Over 60,000.
Mm.
Mtu mmoja. Umechukua, unajua, alafu uaminifu ni kitu, unajua sisi ni wanabiashara.
Mm.
Ukiniambia Chinga kesho nakutumia hela, naipangia.
Kabisa.
Mi na hiyo tabia.
Mm.
Na sijui nitaitoaje, na hiyo tabia mbaya. Ukiniambia kesho unanitumia pesa fulani.
Mm.
Sasa kama nilikuwa na pesa leo, nitaitumia.
Mm. Ukijua kesho inaingia.
Nikijua Chinga kuna hii spot atajaza, Mike One kuna mahali ataingiza pesa, nikiunganisha kitu, yani napiga hesabu ya haraka sana.
Mm. Mm.
Kichwa changu ni nyepesi sana. Napiganga hesabu mbio mbio. Sasa nishajua pesa huyu na huyu kiunganisha nitafanya 1 2 3, nishamaliza hiyo hesabu. Sasa inafika hiyo siku unaanza kunipa story. Oh, sijui nyumba naishi, sijui iko na majini, pesa iliibiwa kwa nyumba. Yani nilikwazika sana. Nikamwambia sawa, niko na mgonjwa hospitali. Na I lost my cousin, alikuwa na cancer na alikuwa Eldoret hospitali.
Mm. Yes, sorry, sorry.
Nikamwambia niko na mgonjwa hospitali, hiyo pesa nataka kulipia huko.
Mm.
Na nishajicommit kwa familia. Kwa sababu umekaa na pesa yangu 2 months, umeniambia utanipa mwezi wa tatu na unapokea pesa ya chama. Sasa hii mwezi ya tatu mimi nikajua nikihesabu hiyo imeshatoka kwa capital. Hiyo ni profit sasa, nimekuachia nikijua hiyo ni profit. Sasa wewe ukinipea itaziba hii pengo mahali fulani. Ushaona? Nikakuja nikamwambia hiyo pesa kwa sababu hujaweza kunilipa leo, naenda hospitali kuona mgonjwa. Nipe siku fulani. Akasema haina shida, nitakuwa nimekusanya hiyo do na kuwahi. So mimi nafanya shughuli zangu huku kwa familia, unajua pia familia sometimes wanavunja vijana tukua kwa biashara, wakupea opportunity ya kugrow.
Mm.
Kuna kitu inaitwa black tax. Usipojitoa kwa ukitaka kusaidia kila mtu pia huwezi enda mbali. Naomba tu young people, utasaidia ndio, but first you help from a full cup. You cannot help from an empty cup.
Mm.
Wewe hakikisha kwanza umejisaidia ndio usaidie familia yako.
Yes.
Because hata wewe ukiumia hutawasaidia. So hakikisha you are stable. Ndio hata ukiwasaidia hauumii.
Yeah.
Ushaona?
Kabisa.
So nilikuwa nimejicommit, unapigiwa simu, Anita, hiyo pesa inafaa tulipe bill ndio mgonjwa atoke, hiyo pesa sijui nini nini, una get. So mimi najua, naambia tulieni, kuna mahali natuma, mimi niko assured. So akanipeleka hivi hivi, ikabidi nitoe pesa mahali pengine nijaze hiyo pengo.
Mm.
Akaniambia nimuongezee masiku kadhaa.
Mm.
So nikamuongezea masiku kadhaa, mgonjwa akapass.
Mm.
Nikaenda nikamwambia sasa, kwa sababu nilishindwa ku nini, nisaidie hiyo pesa nilipe hata hospitali nijazie atoke tuzike mtu. Akaringa. Nikaenda matanga nikazika msee, nikarudi.
Mm.
Sasa hiyo kubeba jeneza kumpelekea ilikuwa kama ishara. Alikuwa mgonjwa ametoka, sasa hivi ako kwa jeneza, sasa hivi kwa sababu umekataa kunilipa na hiyo shughuli mbele ya Mungu. Sometimes unatoa pesa, unajua umeitoa ni ya shughuli fulani.
Yeah.
So hiyo pesa haikuwa yangu ya kukula. Na shughuli yenyewe ilifanyika ndio hii haijafanikisha.
Mm.
So nikamwambia acha nikuletee kaburi uendelee hiyo jeneza uicheze, kwa sababu ni kama unacheza juu yake, uendelee kucheza.
Mm. Chezea.
Ilikuwa imeniuma sana. Yaani kuna hekima ya kudeal na mtu kama anakudai.
Yeah. Yeah.
Chinga mimi ukinidai sitakutusi ama sitakuja, sitajijaza.
Mm.
Najua alijijaza yeye ndo wa Busia, sijui unajua. Ai, acha ni sipendi kuongelea situation.
Pole pole. Pole pole. Mm.
Ishi tu na watu na hekima fulani. Kuna hekima ya kuishi na watu. Naambia si sahi sina. Na changamoto fulani na fulani. Oh, niliibiwa pesa ama niligongwa mahali fulani. Tutafute njia yenye naweza kulipa hata kama ni 5,000 kila wiki, una get. But sasa wewe umeleta kifua.
Pole pole.
So hiyo ndio ilini affect, but maisha ni maisha.
Maisha lazima iendelee. Ama Mike namna gani?
I think kabisa. So I think hiyo pia na feel ni one of the challenges yenye huku mention pale nyuma ukiexplain challenges zenye ume go through your biz.
Yeah.
Maybe unaweza tuambia time yenye unafanya hii biz within hii one year, time yenye ulikuja huku Busia, kulikuwa na any resistance ukianza hii biz ama not hata hiyo time mpaka sasa, do you feel kuna any resistance? Several times I think nimesikia ukisema maybe mtu anauliza penye shop yako iko na mtu mwingine maybe anamdivert ama anamwambia ukitaka kitu fulani enda. Ushaikuwa na such?
Yeah, now since I'm doing an online business, I'm both physical and I'm also online. Unapata direction inakuwa issue. Direction is a big challenge for me. So watu sana wanahangaika kutafuta duka yangu. Na wana biashara wengi hapa sana. Mtumba tuko over, tunapita 150 maduka za mtumba. Ni mingi sana hapa Busia.
Busia. Hatari.
Actually zinafika 200. So mimi nauza hapa mtumba jirani, mtumba, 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 mtumba. Yani una get.
Zimepangana.
So unapata mtu anakuja anakuuliza kwa Anita. Akikuonesha product uko naye. So wateja anaambia ni hapa lakini ametoka.
Ametoka.
So wateja wangu wengi sana wamenunua kwa maduka za watu in the process ya kutafuta duka yangu iko wapi. But kitu nimesema as a marketer, hizi ni challenge ambazo unaziwekea. Kuna ile 30% ya wateja watapotea kwa kukosa njia.
Yes.
Na hiyo ni hali ambayo nishakubaliana nayo.
Na Anita, labda niulize especially kwa wateja, najua uko na kila mwanabiashara ako na wale loyal customers wake. Hata Mike One wewe niko sure kwa biashara zako kuna wale tu loyal. Wenye Mike One hata asipokuwa atangoja mpaka siku yenye utakuwa. Ni secret gani, what's the secret ya kumaintain wateja kama hao wale loyal? Kwa sababu ni tricky, si rahisi.
And I think pia akituambia the secret, I think one of the reason ya hii podcast we try to interview watu wenye tuna feel wako successful.
Yes. Yeah.
At least unajua story yako ina inspire a lot of people. Sometimes kuna watu wenye who make impact, we mwenyewe haufeel impact yenye una make. Maybe unadhani tu kuna mtu ana follow, ana comment, hey, nini nini, but kuna msee mahali mwenye yeye wewe ni inspiration yako.
Yeah.
Hata kuambia kuna wale watu wenye ni silent follow, hata sitakuja ni comment kwa video yako, but kuna a lot of things zenye na learn from wewe unafanya biz. So hapa hivi ukituambia venye wewe our loyal clients wako, wewe huwa maintain aje na wewe hupata aje new clients?
Yeah.
Despite umetuambia sahi for example Busia kuna mashop za mtumba kama 120, na si ati hizi shop moja iko hapa, moja iko Nambale, hizi ni shop zenye zimepangana.
Modern zimepangana.
Criteria gani yenye unatumia yenye a young person mwenye ako into business anaweza tumia the same criteria ku get new clients na ku retain loyal clients wake?
Na nikiongezea pia kwa hiyo, nadhani nitaongezea tu kitu kidogo ajibu zote mara moja. Na pia wale clients wasumbufu pia.
Yes.
At the end of the day pia ni clients wako. Au pia nao at the same time pia uko secret yako ni gani ya kudeal nao pia wasiende mahali. Najua kuna wale wasumbufu, lakini at the end of the day atanunua.
Yes. Yes.
Yes. Tuanze na wale loyal. Yeah.
Hata tutaanza na loyal. Wacha niwarudishe nyuma kidogo. Nikianza hii biashara,
Yes.
my shop iko hapo yenye ilikuwanga St. Kevin's.
Yes.
That's where my shop is. There were time I used, sikuwa nauza. Sikuwa nauza because one, I'm new to this area na kuna watu wamekaa 10 years, 15 years kwa hii biashara ya mtumba. There are people who are pioneers. Na nakumbuka kuna msemo ilikuwa kwa hii town na bado iko. Huyo ni mteja wangu.
Hiyo nayo iko.
Yule ni mteja wangu. Na mimi mbele ya Mungu, yani mi si unafiki. Yani mi naaminia sa God. Ile 100%.
Yeah.
Mimi sina plan B, sina plan C, ni it's either God or God. So I started going to God in prayers, nikiwaambia, Busia kwa wamenileta baba, kila mtu ana wateja wao. Mi sina wateja. So I haki mnisamee, najua mnataka nijibu.